Ulipo,
Whenever you are,
ikiwa unahitaji maombi,
if you need prayer,
nafasi ni yako.
this is your opportunity.
Ikiwa umekaa katika maisha mbaya,
If you have lived a bad life,
kuna watu ambao wanaishi tu
there are people who are just living.
hawajui walikotoka na mahali wanakwenda.
They don't know where they came from and where they are going.
Ni kwa sababu ya damu inayolia juu ya maisha yao.
It is because of other blood that speaks upon you.
Wanatamani vitu vizuri, lakini hawezi viona.
They desired good things, but they cannot see them.
Wanatamani afya, lakini wanaishi katika magonjwa.
They have desired good health, but they are living in sickness.
Wanaishi kupata vitu,
They are living with a lot of things,
lakini maskini imewatawala.
but poverty is upon their lives.
Sio kupenda kwao, bali ni damu inayolia,
Not that they like it, but it is the blood that speaks.
ile damu iliyoweka maagano mabaya.
The blood that make a bad covenant.
Nafasi ni yako mpendwa.
This is your opportunity.
Songea hapa mbele, watumishi wa Mungu akaweze kuomba pamoja na wewe.
Just come closer that you may be prayed for.
Usiaibike mpendwa, hata kama unataka kupokea uponyaji,
Don't be ashamed. Even if you want to be healed,
songa karibu kaweze kupokea uponyaji.
just come closer.
Hii damu ambayo tumeleta hapa, hii damu imebeba kila kitu.
The blood that we are speaking about, the blood is able to do anything.
Huenda hujaokoka, unataka ukaweze kuokoka, nafasi iko hapa ya bure.
Maybe you are not born again. You desire to be born again. This is another opportunity.
Hapa unaombewa bure.
You will be prayed for without giving offering.
Huenda umezoea kulipa malipo ya maombi,
Maybe you are used to paying things,
lakini hapa Yesu anapeana bure.
but today Jesus is giving free.
Usione haya mpendwa, kuna nguvu katika hii damu ya Kristo.
Don't be discouraged. There is a power in the blood of Jesus.
Songa karibu tukaweze kuomba na wewe.
Just come closer that we may pray together.
Huyu ni Mungu mwenye uwezo,
He is a God who is able.
huyu ni Mungu mwenye mamlaka.
He is a God of authority.
Wakati kifo ilipanua midomo,
The time the grave opened the mouth
ikapokea mwili wake,
and received his body,
ilijaribu ikapata, huyu ni hapana.
it denied him.
Huyu alikuwa ameshinda kifo, alikuwa ameshinda kaburi, kaburi ikamtema nje.
He was above death. He conquered grave, and the grave vomited him.
Ni Mungu mwenye nguvu, hata magonjwa yanamtii.
He is a God who is above power. Even the sickness listen to him.
Oh, milango za kuzimu zinamtii.
The doors from hell listen to him.
Huyu ni Mungu mwenye nguvu.
He is a God of power.
Tunakushukuru Bwana wa majeshi.
We thank you, the Lord of hosts.
Baba yangu ukaweze kutawala.
May you take all the authority.
Nataka nichukue nafasi
I want to take this time
nikaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu Gospel Justus
so that I can welcome a man of God Gospel
ambaye anakuja kutupatia kipindi cha maombi
who is coming to lead us in prayer.
tunapomaliza mkutano wa jioni ya leo.
As we finish this crusade today,
Ataombea wale ambao wanahitaji wokovu
he will pray for the people who need to be saved
pamoja na waliorudi nyuma.
and the people who backslided.
Wagonjwa wote wataombewa.
I hope the sick will be prayed for.
Mahali popote ulipo, ninajua kitu kimoja, utakapoamini utakombolewa.
Whenever you are, I know one thing. When you shall believe, you will be delivered.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, man of God.
Haleluya. So tunapoenda kumalizia, nataka ukapate kuelewa mwelekeo ambao napeana.
I'm giving this direction.
Kama kuna mtu anahitaji maombi,
If there is somebody who needs to be prayed for,
unaweza songea mahali hapa.
you can come closer to this place.
Hakuna kitu ambacho utalipia kwa sababu ya kuombewa.
You will not pay anything because you are prayed for.
Hakuna unabii ambao utapata kwa kupitia kwa maombi.
There is no prophecy that you will get through prayer.
We kuja hapa, sema hitaji lako
You just come and say whatever you are going through, and we will give you the direction.
na tutakupatia mwelekeo. Ya pili, kama hauwezi kufika hapa pia haina shida, mradi uamini mahali penye uko
And number two, if you cannot come here, there is no problem. So long as you believe whenever you are,
ya kwamba kile ambacho tungekuombea kama umekuja hapa
that whatever we have prayed for you, if you could have come here, already you have received it.
tayari umeshakipata. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya, kama kuna mtu
And if there is anyone
ambaye anataka kupokea Yesu,
who wants to receive Jesus Christ,
kupokea Yesu ni bure kabisa.
receiving Jesus Christ is free.
Hakuna kitu tutakupatia ndio mpokee.
There is nothing we will give you that you may receive him.
Kile ambacho tutakuambia kuamini huyo Yesu na kutembea kwa
Whatever we will tell you, you just believe Jesus Closer.
ama ukasalie mahali penye uko.
Or just remain whenever you are.
Cha msingi
The main issue
ni kuamini habari za Yesu.
for you just to accept the gospel.
So kama unataka kusongea hapa,
If you want to come closer,
dakika moja ukuwa umeshafika mahali hapa,
within 1 minute you need to come.
kwa sababu tunataka kuomba na kufunga mwelekeo huu.
Because we want to pray and wrap it up.
Na kama utaaminia mahali penye uko,
And if you shall believe whenever you are, there is no problem.
hiyo pia haina shida. Kuna mtu anahitaji kusongea hapa?
Is there anybody that needs to come?
Nimesema kufika hapa ni bure,
I'm saying just coming here is free.
na nimesema hakuna kitu utapewa.
And nothing you will be given.
Kufika hapa ni imani yako, na tutakuombea kulingana na imani yako.
You just come by faith. And we will pray depending on your faith.
Kama hakuna mtu, acha tuombe.
If there is none, let's pray.
Yesu, tunasema ni asante kwa mkutano huu ambao umeufanya mahali hapa.
Jesus, we thank you for this crusade that you have done here.
Kila mmoja ambaye amehusika katika huu mkutano,
Every one of us who have been in this crusade,
Bwana ukapate kumtenda mema.
may you do them well.
Wale walikuwa na matatizo fulani fulani,
The people who are passing through every situation,
Mungu kutana na matatizo yao kulingana na mapenzi yako.
may you meet their needs depending on your will.
Kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wagonjwa, kama kulikuwa na watu wamepungukiwa na chakula, walikuwa na shida ya mavazi
If there are people who are sick, if there are people who lack food, they didn't have a clothes,
na shida nyingine ambazo hatujataja,
and the problems that we may have not mentioned, Jesus, we are praying, may you meet them.
Yesu tunaomba ya kwamba ukakutane pamoja nao na ukapate kuwatendea mema.
May you do them good.
Kila mtu ambaye amehusika katika crusade hii,
Everyone who is involved in this crusade, in terms of giving,
iwe ni katika fedha, kama ni katika kuchangia kwa kitu chochote,
in contributing anything, Lord, we bless him.
Bwana tunamuombea baraka, tunambariki baraka za roho na pia tunambariki katika baraka za mwili.
Lord, we bless them. And we bless them in physically.
Baba, tunapoendelea na mkutano huu
As we continue with this crusade, tomorrow and even on Sunday,
siku ya kesho na siku ya Jumapili, hapa mahali pameshatakasika kwa jina lako,
this place has been cleansed by your name.
na kila mmoja ambaye ataingia hapa mahali,
And anyone who shall come here, may you do them good.
Yesu kamtende mema. Baba, wale ambao wamepata ujumbe huu,
The people who have received this message, may you do them good.
wacha wakaufanyie kazi, na ujumbe huu ukazae matunda katika maisha yao.
And this message, may it bear fruits in their lives.
Baba, tunapotawanyika mahali hapa, tunaporudi katika makwetu, Baba ukatuongoze, kila mmoja ukamtawale.
As we disperse in this place, as we go back to our places, may you lead us. Every person, may you take charge in their lives.
Eneo hili tumelizingira kwa damu yako
We have covered this place by the blood of Jesus and by your power.
na tena kwa nguvu yako. Tunaporudi hapa mahali kesho
As we shall come back tomorrow until on Sunday, let your manifestation and miracles to be in this ministration.
mpaka siku ya Jumapili, wacha ishara zako na miujiza zikaambatane na ibada hii. Yale ambayo sijaomba,
Whatever I've not spoke about, Jesus, may you pray for us.
Yesu kapate kutuombea. Kwa yote ambayo nimeomba,
And for the everything that I prayed for,
nimeomba kupitia kwa jina la Yesu
I pray through Jesus Christ, and we believe.
na ukaamini. Amen, amen, amen.
Amen.
Mungu awatende mema.
The Lord do you good.